Maisha anayetakiwa kuyatawala maisha yako ni Mungu. Ni Mungu. Kwa hiyo kama nimepewa maisha, natakiwa maisha hayo niyatumie kwa faida ya wengine. Yaani mwili wangu ni uchoshe kwa faida ya watu wengine. Ndio unaenda unafanya kazi, kile unachokipata unakula na wengine. Umeutumia mwili wako kutafuta, lakini kile ulichokipata wamefaidika na wengine. Bwana asifiwe sana. Unaenda kuchukua biashara mbali, labda China, unaisogeza karibu ili wengine wasiende na wenyewe China hawana uwezo wa kwenda kule, wachukulie hapa kwangu. Umefanya kwa faida ya wengine. Bwana asifiwe sana. Wewe umesomea labda unesi au umesomea siasa au kitu kingine chochote, lakini unapokifanya kinakuwa faida kwa wengine. Hicho ndo Mungu anataka. Wewe ni mwalimu, unafundisha watoto wengine wanapata ile elimu. Sijui upo kwenye nafasi fulani, unatumia ile nafasi kufaidisha wengine. Hivyo ndo Mungu alivyotaka. Utumie nguvu zako kwa ajili ya kuambukiza wengine, kufaidisha wengine, si kwa ajili yako. Na Mungu ndiye anayetakiwa atawale huo mwili. Kwa hiyo nguvu zako unapozitumia vibaya, kuna siku ya kutoa hesabu. Nguvu zangu nilizokupa ulizitumiaje? Ulizitumiaje? Bado hatujaingia kwenye vipawa. Zile nguvu tu, una nguvu unazitumiaje? Mwingine anaona na manguvu, anaamua kwenda kubeba chuma kizito sana. Kwa hiyo anaenda na anajichosha pale, anajichosha pale, anajichosha pale, anajichosha. Akiondoka pale hakuna faida ya mwingine anayepata. Hakuna anayefaidika na hiyo jimu yake. Atembee tu atishe watu. Kwa hiyo unazipoteza nguvu kwa jambo ambalo utakapoulizwa hutakuwa na majibu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine nguvu zake anazitumia kwenye uzinzi. Anasema mimi ni mwanaume mwenye nguvu, nina wanawake 6, nina wanawake 8, nina wanawake 7, mimi kijogoo. Ataulizwa, nguvu hizi ulizitumiaje? Bwana asifiwe sana. Na mwingine hivyo hivyo, kama ni mwanamke anatumia nguvu, yani zile nguvu alizonazo kwa kujichosha kwa mambo ambayo hayatoi faida kwenye ufalme wa Mungu, wala wengine hawafaidiki nao. Maana ataulizwa, nguvu zangu ulizitumia. Kwa hiyo wewe unayenisikia, nguvu ulizo nazo, maisha ulio nayo, lazima uyatumie kama Mungu anavyotaka, si kama wewe unavyotaka. Bwana asifiwe sana. Tumia nguvu zako kumtukuza Mungu, kumtumikia Mungu. Tumia nguvu zako kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tumia akili na vipawa ulivyonavyo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kama ninachoka, nimechoka kwa sababu ya utumishi wangu kwa Mungu. Leo watu wengi tunajisahau kwenye swala la kumtumikia Mungu. Ndio maana ushangae masomo yanaoana la asubuhi na unaona kama zinaingilia. Watu wameacha kumtumikia Mungu. Tofauti na wenzetu wa zamani. Wenzetu walimjua Mungu na ndio maana walikuwa na baraka nyingi sana. Sasa hizi tuna matatizo mengi sana. Kwa nini? Hatutaki kujitoa, yani nguvu tulizo nazo au mali tulizo nazo hatutaki kuzitumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tunafikiri ni vya kwetu. Mwili wangu mimi siwezi kuupeleka kanisani, siwezi kuutumia kwenye ibada. Huo muda mimi ninao, mimi nina mambo mengi, mimi nina hiki na hiki. Hatujui kwamba Mungu ndiye aliyetupa maisha na ametupa ili tumtumikie yeye. Kwa hiyo wengi hawataki. Siku moja nimeomba vijana hapa, tulikuwa tunajenga darasa la watoto hapa. Hatuna vihela, tumevichanga changa tu, Nimepata sijui 30,000 sijui 40 na ngapi vile. Nimeomba vijana muende hapo tukeko mkatafute boliti tujenge haka kanisa, watoto tuanze kuwafundisha huko pembeni. Wameondoka hapo, wamefika pale darajani, kijana mmoja anambia huyu mchungaji, mnamuelewa huyu? Anaweza akatutuma sisi Keko, iko wapi hela ya kula? Amewapa hela ya kula. Yusufu akamwambia, si tunaenda tu hapa mara moja tunarudi, si kazi ya Mungu. Aambia hapa tunagawa hiyo hiyo, tunanunua maji. Hawezi kututuma sisi kama watumwa wake, tunagawana hiyo hiyo tulionayo. Na wengine naye wakamsupport. Ni kweli, tunaendaje hivyo? Wewe unaona kama vibaya. Saizi watu hawataki kutumia mwili wao, kutumia maisha yao kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kila mmoja anafikiri mwili alio nao, maisha aliyopewa ni ya kwake. Wewe unaliona hilo? Mimi nayejua mazito. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakaenda wakaleta vile vitu kwa upishi. Wanafanya kazi hapo kwa kupishana. Yaani kana kwamba ni yangu ile. Bwana asifiwe sana. Sasa niambie, mimi nakaa kule saizi. Wanaofundishwa ni watoto wa nani? Wa Mungu. Wanalishwa kitu gani? Wanalishwa neno la Mungu. Kwa hiyo kutoa tu ule muda kwenda ikawa issue. Kufanya ni shida. Mpaka kwa maneno, mpaka kwa mabishano, mpaka tulipwe. Kwa hiyo kila mtu anafikiri maisha nilionayo ya kwangu, huu mwili wa kwangu, siwezi kuutumia kama Mungu mtu mwingine anapotaka. Ni wa kwangu mimi. Si kweli. Maisha ni mali ya Mungu. Ndio maana hujui unaondoka lini duniani. Kuna anayejua anaondoka lini? Hakuna anayejua. Kwa hiyo hujui, kama vile hujui, maana yake na maisha uliyopewa si ya kwako. Yatumie kwa faida ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Wengi hawajui hayo, wanafikiri ni wa kwake. Mwili tumepewa dhamana. Maandiko yanasema wewe ni mwangalizi, umepewa uangalie, utunze, utumie mwili kufanya ya Mungu, si ya kwako. Kwa hiyo wakaenda kwa ubishi, wakarudi kwa ubishi, wakajenga kwa ubishi. Baadaye nikaja kuambiwa kwamba mmoja akatushauri njiani tutumie hizi hela, tunywe maji, tunywe soda. Wakati anajua hatuna hela, tunajichanga changa. Mimi nilikataa kula sadaka. Japo katika sadaka natakiwa nipate posho, nilikataa tangu naanza hiyo. Sema nitajitafutiza nitakapojitafutiza. Vihela vya hapa tutunze kwa kazi ya Mungu. Kwa hiyo tumekusanya 45,000, mkanunue boliti, tuanze kuwafundisha watoto, tuwajaze neno la Mungu. Wanataka kulipwa. Sasa niambie pale mimi nakaa. Bwana asifiwe sana. Panatufaidisha sisi na watoto wetu. Na si kwamba nimewatuma mimi, nilikaa bure, nilikuwa na mimi na kazi nyingine nafanya. Kwa hiyo mwili ulio nao Mungu atakuuliza, nilikupa nguvu, nilikuepusha na magonjwa, mbona hukuutumikia ufalme wangu? Mbona hukutumia mwili kwa faida yangu? Mbona hukutumia? Ulifanyia nini huu mwili? Mbali ya chapa wanazoziweka watu, alama wanazozigonga, mihuri wanayoiweka kwenye mili, maoo wanayotengeneza, lakini nguvu, fahamu, ile nafsi, akili, nilikupa akili, ulizitumiaje kwa ajili ya ufalme wangu? Ulizitumiaje? Ndio maana leo hata kuimba mtu anataka bembelezo. Hasa akigundua kwamba ana kitu cha pekee, anataka bembelezo. Yaani kama kuna mtu anamkomesha. Bwana asifiwe sana. Si ya mtu. Yaani mtu anaimba anapojisikia. Nikijisikia nitaimba, nisipojisikia siimbi. Wewe utaulizwa. Hii siwaambii vitu vya kutunga. Nipo connection na mbingu. Mungu anapotaka kutuponya anatufundisha kwanza. Utaulizwa, ulitumiaje sauti niliyokupa? Nilikupa kipawa, ulikitumiaje? Si kama mimi, kama ingekuwa ni hivi, ningekuwa nalala Jumatatu mpaka Jumatatu. Nafanya kazi zangu, nikimaliza naenda kulala. Lakini wakati mwingine unachukua hii Biblia Unaomba Mungu nipe somo kwa mfano la kufundisha kesho. Fikiria siku 31 nimesimama zote. Na jana kama leo, leo kama jana, siku zote zilikuwa za ushindi. Hakuna siku ilikuwa imepwaya pwaya. Bwana asifiwe sana. Si inakuwa tu unaomba, naomba Mungu nipe somo. Unaanza siku nyingine kutafuta somo, unaumiza kutafuta somo. Hiki kinauma. Unajilaza chini hivi, huna somo. Unafunika kwanza, tarudi baadaye. Lakini unaenda unauliza unaenda wapi? Umemaliza kazi yangu. Unarudi tena unakaa, unapekua, unapekua. Hapa yani ukisha wale wanaosoma soma wanajua ukishakaa sana. Hapa pana maumivu makali. Unajitupa kwanza hivi. Alafu baadaye unashangaa unapata somo kiurahisi. Bwana asifiwe sana. Fikiria masomo ya siku 31 kibinadamu utayapata. Kila siku mtu abarikiwe na hilo somo. Kila siku ndio maana unaona somo lile lilinitoa hili. So tulipata tu ukaenda tu kuyatungua mahala au kuna kitabu fulani naenda kuchukua nafundishia. Unakaa kwanza mbingu zikusemeshe, nenda kazungumze hiki, nenda kawape hiki, ndipo unapokileta mtu anasema kupitia somo lile ulinifanya nitoke mahala fulani. Haiwi rahisi, ni utumishi. Lakini sijawahi kutaka mtu anilipe. Nani namwambia nilipe? Nimepewa hizi nguvu, nimepewa huu mwili kwa ajili ya utumishi. Na mdai nani? Naenda wizara gani inayemtumikia Mungu hapa? Nikasema mimi ni mtumishi wenu, naomba mshahara. Naenda wapi? Wapi kuna wizara ya Mungu hapa duniani? Iko wapi? Zile wizara za serikali, unaona kuna moja inaitwa ya Mungu pale. Utumishi. Kwa hiyo kwa kila mtu Mungu anataka utumishi, anataka umtumikie. Tumia ulicho nacho, nguvu ulio nayo, kwa sababu ni mali yake. Wewe umeaminiwa tu. Kai kama na unyosha na urudisha, utauma, utafanyaje? Ni Mungu mwenyewe. Ukichoka ni Mungu mwenyewe. Niliuchosha katika mambo yako. Si mpaka mwingine akuambie ufanye. Kwa sababu utaulizwa kwa maduka ulio nayo, utaulizwa kwa kazi ile unayofanya kule, utaulizwa kwenye ufalme wangu ulifanya nini na akili nilizokuwa nimekupa. Wapo waliokosa elimu kabisa na wapo waliopata elimu. Hiyo hiyo elimu haikuja kwako kwa bahati mbaya. Wapo waliokosa ujuzi wowote, mpo mliopata ujuzi huo huo ujuzi haukuja kwa bahati mbaya, liko kusudi ndani ya huo ujuzi ulionao. Unautumiaje ufalme wangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Unautumiaje ujuzi niliokupa kwenye ufalme wangu? Akili za kufikiri mambo, kuamua mambo, kupanga mambo, unatumiaje kwa ajili ya ufalme wangu? Mungu ndiye mwenye vyote. Mungu ndiye mwenye vyote. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mungu ndiye mwenye vyote, sio vya kwako wewe, vya Mungu. Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 12 mpaka wa 14. Nyakati wa Kwanza 29 12 mpaka 14. Mambo ya Nyakati sura ya 29 mstari wa 12 na mpaka wa 14, anasema hivi: utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe utawala juu ya vyote. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 12 mpaka wa 14. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkono wako una uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako takatifu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi kwa kadiri ya vitu vyote? Vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe Kutolea hapa sasa kwa habari ya mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alikuwa anaomba kwa Mungu. Alifanya uchangizo la ujenzi wa nyumba ya Suleiman, hekalu la Suleiman ambao alikuja kulijenga mwanae. Alipofanya changizo, watu walitoa sana. Lakini Daudi mwenyewe, Daudi alikusanya matoleo kwa ajili ya kujenga hekalu la Suleiman. Na Daudi aliacha kielelezo pia, alitoa talanta 3,000 za dhahabu na talanta 7,000 za fedha iliyosafishika kutoka katika hazina yake binafsi. Ndipo watu wengine wote walipoanza kutoa. Anatuonyesha wazi kwa asili ya utajiri na heshima vinatoka kwa Mungu. Kanisani sio kilio cha kupenda, kile cha Roho Mtakatifu. Moyo uliugua sana, kirefu sana. Tuliomba sana, wengine wakawa wameshaondoka, mimi bado niko pale nalia. Lakini wakati nalia, sauti inaniambia hivi, kila unachofanya nazuia, nataka nitumikie, kila mtu hataki, nani atanitumikia? Fikiria, kila mtu hataki, sasa nani atanitumikia? Kama wewe unajisikia. Kwa sauti inapoongea, niko pale chini, naona mwanga mkubwa, alafu nalia kilio ambacho siwezi kukielezea. Nikuja kushtuka, ibada ilishaisha siku nyingi, giza limeingia. Kila mtu hataki, sasa nani atanitumikia? Sauti ya upole ya maumivu ilikuja kunirudia tena hiyo sauti siku nyingine, nimeshaingia kwenye utumishi, natumika na Mungu, watu hawanielewi. Yaani nafanya huduma, nguvu za Mungu zinaonekana, lakini watu hawanielewi. Ikanirudia ile sauti tena, kwa sababu nilianza kuwaza tena hivyo hivyo, niachane na hiyo huduma. Ikanirudia, usiponitumikia wewe, nani atanitumikia? Bwana asifiwe sana. Sasa fikiria kwa mfano, ili ibada ikamilike hivi, tuna maandalizi ya usafi wa kanisa, kupanga viti, kuna watu wanatakiwa waje waimbe, kunatakiwa vyombo vile viwe na msimamizi, kunatakiwa kinanda, kunatakiwa vitu vingi. Hivi peke yangu naweza nikafanya? Naweza nikafanya? Panahitaji sehemu zote hizo pawepo na watu, na hao watu wasipofanya, nani atafanya? Fikiria kila mtu akasema, leo siendi kusafisha kanisa, leo siendi kupanga viti, leo siendi kukaa kwenye vyombo, leo siendi kufanya hivi, leo sitaki kuimba. Kazi ya Mungu itakwama, mambo yetu yataenda, kazi ya Mungu itakwama. Aibu ya Mungu ni aibu ya nani? Ni ya kwetu. Bwana asifiwe sana. Unajisikiaje? Unasikia kazi ya baba yako imekwama kwa sababu wewe uko busy, kwa sababu wewe una mambo mengi. Unaweza kuona kawaida, lakini kuna siku nitaenda kwa baba, baba ataniuliza, mbona hukutaka kunitumikia mwanangu? Nilikukosea wapi? Mimi siku ya mwisho iliporudi sauti hiyo, aliniambia, mbona nafanya kwako? Mbona sijawahi kukuacha? Mbona sijawahi kukupungukia? Kwa nini unashindwa kunitumikia? Nikakaa kuwaza, kweli sijawahi kulala njaa, kweli vitu vinaenda, kwa nini nawaza kuacha? Aliniambia hivyo hivyo, mbona sijawahi kukupungukia? Wakati mimi nilijua kwa akili zangu mambo yanaenda. Bwana asifiwe sana. Nilijua mambo yanaenda kwa sababu ya bidii zangu, kwa sababu ya kupambana sana, lakini kumbe yeye ndo anafanikisha mambo yangu. Mbona sijawahi kukupungukia? Mbona sijawahi kukuacha? Kwa nini unataka kuacha?
Usiponitumikia wewe, atanitumikia nani? Fikiria kama kila mmoja angekuwa anajiuliza, nisipofanya mimi atafanya nani? Kwa sababu ndo baba yako, sio baba wa mimi peke yangu. Mungu ni baba wa wote wenye mwili. Nisipofanya mimi atafanya nani? Tembea na hiyo alama ya kujiuliza, nisipofanya mimi atafanya nani? Daudi anatoa talanta 7,000 za fedha, 3,000 za dhahabu, lakini anasema Mungu, hivi vitu ni vya kwako, vilikuwa vya kwako, ukanipatia mimi, kilicho cha kwako nimekirudisha. Hasemi vya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasemi vya kwangu. Lakini sisi wote tunasema nimeacha mambo yangu kwa ajili ya kanisa, kanisa linanipana. Huwa tunasema nimeacha mambo yangu kwa ajili ya kanisa, kanisa linanibana. Lakini kuna siku lazima tutaulizwa, nilikupa ufahamu mkubwa, nilikupa akili, nilikupa nguvu, nilikupa mali, mbona hukunitumikia? Ulitaka nitumikie nani? Pale wewe ulikuwa pale. Nilikuwa busy sana na mambo yangu. Sawa, hata yale ulikuwa unafanya yalikuwa ni ya kwangu. Ulitegemea nani atafanya? Shetani huwa anaiba, ana force, akitaka wewe umtumikie, anakutoa popote ulipo, anakupeleka kwenye utumishi. Mungu haforce, anaomba, anabembeleza. Shetani huwa anakuvamia tu, anakuvaa na roho yake, anakuingia, anakupeleka anakotaka yeye. Ni mwizi. Biblia anasema ni mwizi, ni mnyang'anyi, anaiba watu wa Mungu. Lakini Mungu anakuomba, Mungu anakulilia, Mungu anakubembeleza kwa ajili ya ufalme wake. Watu wengi tunafikiri maisha tulio nayo ni ya kwetu. Huna maisha bila Mungu kukupa maisha. Huna fedha bila Mungu kukupa fedha. Huna watoto bila Mungu kukupa watoto. Huna elimu bila Mungu kukupa elimu. Huna nguvu bila Mungu kukupa nguvu. Bwana asifiwe sana. Sio kama naongea na watu. Hauna ambacho ulicho nacho ni cha kwako. Wewe ni dhamana. Dhamana nina maana ya kwamba umepewa, ukiangalia, ukitumia kwa ufalme wake. Ni dhamana. Ndio maana ulizaliwa mtupu. Ayubu anasema nilikuja nikiwa uchi, nitarudi kwako nikiwa uchi. Hakuna anayezaliwa ameshavaa tayari. Bwana asifiwe sana. Hakuna anayezaliwa na nguvu yoyote. Ulipozaliwa ulikuwa hujiwezi kwa chochote. Wakakusaidia kukuogesha, wakakusaidia kukufunga nguo, wakakusaidia kila kitu ulisaidiwa. Kwa hiyo umepata nguvu, zina mwenyewe, zina kusudi maalum, zinatumikaje. Ulikuwa hujui hata kuvaa, umejua kuvaa, kuna kusudi. Mwangalie baba yetu Adamu alipomkosea Mungu, alifikiri anaweza, alifikiri atakuwa sawa na Mungu, akachukua majani akajifunga kiunoni, anafikiri amejistiri, kumbe yuko uchi. Bwana asifiwe sana. Huruma za Mungu, alipomwona Adamu amejificha, akawashonea vazi na kuwavisha, waufiche uso, waufiche mwili wao. Kwa yeye alipongopewa na shetani kwamba ukila tunda hili utakuwa sawa na Mungu, lakini angalia, hakuwa sawa na Mungu, alishona vimajani na kujivisha. Sasa majani ni nguo iliyotoboka toboka, haiwezi kukustiri.
Majani mimi nikivaa hapa nikitembea yanaachana, si ndio? Manake utaniona nilivyo. Huruma za Mungu zikaona pamoja na kudanganywa na nyoka shetani amewadanganya tu, mimi sikuwa na ubaya na wewe Adamu. Akashona tena nguo na kumvisha, uvishe, ficha uso wako, ficha mwili wako Adamu. Umewahi kufikiria kwamba kumbe hata bila Mungu hatuwezi hata kujistiri? Ndio maana watu wanapokuwa mbali na Mungu wanafikiri wanaweza kujistiri. Shetani ana tabia mbaya, hapendi watu wa Mungu. Ndio maana anawafundisha kuvaa utupu. Kwa nini anawafundisha? Tayari wako mbali na baba yao anayewapenda. Wanapokuwa mbali na Mungu wanavaa kama Adamu alivyovaa. Ndio leo unaona kuna wasichana wanaenda uchi, kuna vijana wanaenda uchi, kuna wamama wanaenda uchi. Ni matokeo ya kukataa kumtumikia Mungu. Wamekataa kukaa kwenye nafasi. Walisema hivyo hivyo, sina mimi muda, sina mimi nafasi hiyo, siwezi kufanya haya. Wakajikuta wanapotea, wanafikiri wanajistiri, kumbe wako uchi. Mtu wa kwanza kufikiri anaweza bila Mungu alikuwa ni Adamu na Eva. Wakakubaliana na shetani, wakakataa kufanya yale Mungu alio. Walipokataa wakavaa majani. Mungu akasema, pamoja na kuharibu, mbona hata hivyo bado hamwezi vaa nguo ya Adamu. Ni ishara kwamba bila Mungu hatuwezi. Daudi alilijua hili, ndio maana anasema vilikuwa vyako ukatupa sisi. Wewe unaweza kumwinua mtu, wewe unaweza kumtukuza mtu, sisi tumeamua tuvirudishe tena kwako. Yesu anasema sina cha kutoa, lakini maisha yangu, nafsi yangu naitoa sadaka iwe faida kwa wengi. Leo kwa jina la Yesu tunajitoa kwenye nguvu za giza. Tunalitumia jina lake tunapona magonjwa. Tunalitumia jina lake tunatoka kwenye vifungo vibaya. Shetani alituingiza sehemu mbaya, kwa jina la Yesu tunatoka. Alijitoa fidia. Leo unaliitia jina lake unapona. Mambo yanaenda, vitu vinaenda. Sadaka. Hakuwa na hela, hakuwa na madhahabu kama Daudi, lakini akasema nafsi yangu, mwili wangu na utoa. Leo mtu hata tukufanya tu vitu vidogo vidogo vya Mungu mpaka tubembelezane. Tunatamani kweli tunaposoma Matendo ya Mitume, ningekutana nao mitume hao, kwao ningejitoa sana. Hata mimi nilipo na Yesu yule yule, kama natamani ningetoa wakati wa Yesu, wakati wa mwili wake. Mbona yuko hapa? Iko wapi tamaa yako? Na mimi nitaenda. Na wengine leo wanatamani, tungejua rais alikuwa na nia njema, kumbe tungemwombea, tungekuwa tunatenga muda wa kumwombea. Tunalaumu ameshaondoka. Kwa hiyo binadamu tutakuwa watu wa kujilaumu mwishoni, tumeshachelewa. Lakini nafasi Mungu anazionyesha wazi. Sio lazima hela, sio lazima fedha. Mungu anataka mwili wako, akili ulio nayo, nguvu ulio nayo itumike kwa faida yake. Vingine vyote tuvifanye, lakini vinavyoacha alama ni utumishi. Si lazima uhubiri. Mwingine anataka yeye ahubiri tu, ukimwambia kuhubiri anacheka mpaka jino la nje. Mwambie kazi za hapa, umemkosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko la mwisho, tuingie kwenye maombi.
Wakorintho wa kwanza sura ile ya 4. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi, mtu na tuhesabu hivi kuwa sisi tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayotajiwa katika uwakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Mtu aonekane kuwa mwaminifu. Uaminifu katika vitu ambavyo Mungu amekuamini. Amekuamini kukuweka hapa duniani. Uaminifu wa kwanza, Mungu amekuamini kukuleta hapa duniani. Uaminifu wa pili, Mungu amekuamini, amekupa akili, amekupa nguvu, amekupa vitu. Wewe unaoneshaje uaminifu wako kwa Mungu? Hapa anasema inachotakiwa ni hivi. Mtu anasema hapo tena inayohitajiwa katika uwakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Uaminifu, nimepewa haki na Mungu, nimepewa nguvu na Mungu, nimepewa maisha na Mungu. Uaminifu wangu kwa Mungu uko wapi? Mungu ana faida na maisha yangu, ana faida na nguvu nilizo nazo, ana faida na akili alizonipa. Wenzako wapo wanyama hawana akili, pengine wangepewa akili wangemtumikia sana Mungu. Mahala pengine Yesu akasema, kama mkikataa kuimba nitaweka akili kwa haya mawe. Kwa hiyo kila ulichopewa utadaiwa. Waliyepewa vingi atadaiwa vingi. Ndio maana wakati mwingine mtu anasema nilikuwa kwenye gari, tulikuwa watu watatu, gari likapata ajali, mmoja akafa hapo hapo, mmoja majeruhi, lakini mimi nimetoka salama kabisa. Yaani nashukuru Mungu nimetoka kwenye ile ajali salama kabisa. Lakini njoo uone anachokitoa na kitu ambacho Mungu amekifanya ni vitu viwili tofauti. Bwana asifiwe sana. Mungu amekuepusha na ajali, lakini angalia unachokuja kutoa na Mungu alichokifanya ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano, Mungu amekuepusha na ajali, natoa tu mfano, na ndani una 100,000, unakuja kumshukuru Mungu na shilingi 1,000. Uko sawa? Uko sawa? Hiyo si nini, ni dharau mbele za Mungu, si ndio? Lakini umeshuhudia mtu kafa, umeshuhudia mwingine mahututi, wewe umepona, unatoa 1,000, una 1,000,000 ndani, unamshukuru Mungu na 50,000 kwa kukutoa kwenye mauti. Hailingani. Si kwamba Mungu anataka hela. Angalia Daudi anachokisema, sisi, mimi na watu wangu ni akina nani mpaka tutoe hivi? Alilinganisha ukuu wa Mungu na alichokitoa. Kama una hiyo hiyo au una 10,000 au 5,000 ukatoa 1,000, inaendana endana. Lakini uzito wa jambo ambalo Mungu amelifanya, mwangalie Hana. Aliomba mtoto kwa miaka mingi, alipompata Samueli anamsindikiza mbele za Mungu. Ng'ombe.
Ng'ombe watatu amemtanguliza na Samueli mwenyewe mbele. Pale chini anasema na unga wa thamani, sijui na nini, sijui na kajimaliza. Ana si kaokolewa kwenye mauti, kapata mtoto. Mungu kasikia machozi yake. Ng'ombe watatu. Ndio maana kapata wengine sita, wanne, si watano, watano na Samueli wa sita. Alilinganisha ukuu wa Mungu na alichokifanya, kusema nipeleke ng'ombe, unga wa samani, mafuta, sijui na nini. Kwa nini haoni hasara? Ni vya Mungu. Hata mtoto huyu umenipa ni wa kwako. Na Samuel mwenyewe akamwacha huko huko kanisa. Kaa hapo mtumikie Mungu. Kaa hapo. Tumika hapo mwanangu. Maisha yako yote. Baba yako ni huyo hapo Eli, kuhani huyo. Au watoto wa Eli ndio kaka zako wa heshima. Ili hema unaloliona ndio nyumba yako. Atakacho Mungu ndio ukifanya. Mtoto ulioomba miaka mingapi? Mingi, kwa maneno makali ya mke mwenzi unampata, unaweka na sadaka juu, unampeleka kanisani, alafu unarudi mbali na lile kanisa. Toka Shilo mpaka Lama ni mbali, kama hapa na Mlogoro huko. Alikuwa wa Mungu, akanipa mimi huyu Samueli, na mimi nimemtolea Mungu mwenyewe na sadaka nyingine. Sisi tunaweza. Mama uliyeomba mtoto muda mrefu, unaweza kufanya hivi. Si mtoto tu, vidogo vidogo tu tunavyopewa, tuwezi kugawana na Mungu, hatuwezi. Ni changu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tulio nje tuingie ndani. Watoto waingizwe ndani.